Saka down the right pass.
What is up, ladies and gentlemen? Welcome to another segment, another show of the Soccer Box. As always, I am your boy Smoak.
I'm Raj.
Yes, and this week we have a lot to talk about, starting things off with the downfall of Manchester City And the downfall of Real Madrid.
And Real Madrid. Na Madrid pia ni injuries inawakumba.
Yes.
Same to City. So sielewi.
Same to City, yes.
The Giants.
The Giants, when there's problems, wanaenda tu hivi chini, yeah?
Yeah.
But we have hiyo tunadhani tutaongelea mostly into the second half of the show. Hapo kwa nini? Hapo kwa unpopular, but for now, let's talk about game week 12. I had before tuingie game week 12. Hata kwa country ni imekuwa ikiendelea. I feel like there's some political atmosphere yenye haieleweki sahi.
Imagine hadi sijakuwa ikifuatia.
Mi nimekuwa nikiangalia because now this guy, nini anaitwaje, Zakayo, ameenda akatembea pande ya kwenyu bana. Inaonekana mumemu accept, eh? Inaonekana mko sawa.
Ni PR, ni PR, ni PR.
But yeah, okay, plus social media and everything showing us at people are being paid off nini, but we cannot know these things, yeah. And also Riggy G has said, former regardless has said that anataka kutoa chama yake Januari.
Ah, ni sawa. Sasa atakuwa opposition leader.
I wonder.
But ana masses.
I wonder. He doesn't have the masses because, okay, unfortunately, he went to Laikipia, that is Ichung'wah's stomping grounds. Eh? Eh bana, alifukuzwa, alitolewa hii kitu. Laikipia, don't come talking whatever you want to talk over there. As in, it's 2 years too early, as in tumeshaanza mambo na politicking, I don't know why, but these people, they're misbehaving, they're misbehaving, but we continue.
Aya.
So this is not a political show, this is a sports show. So once again, welcome to the show. So starting things off, game week 12 was a marvelous, marvelous, marvelous question mark game week, by the way. Starting, okay, first of all, predictions zako zilikuwa zinaenda hivi tu. Okay, apart from kwanza City ni nje, ulikuwa unasema sijui Tottenham, sijui nani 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 kidogo, ha, Leicester.
But nilikuwa nimepeana warning. Nikasema hata Tote wako aje, kuna vile wanalemeanga.
Manchester City.
Hadi we coach ni mgani? So, yeah.
Okay, starting this off, there was another fixture, Chelsea versus Leicester City. Chelsea, by the way, dominate, I think, the first half of the game. By Nicolas Jackson, by the way, I think Nicolas Jackson, as of now, amepata that calmness and composure that was needed during last season. So even if you saw that first goal yenye alifunga, he like alikuwa umse wa Leicester aitangwaje? Wout Faes. Yeah. With the long hair. He bossed that guy hadi akafanya submit, hadi akafanya akaitikia, akafanya afanya error, yeah, in his box, yeah. Cap nani Jackson akaenda tu akaondolea mtu mmoja hapo, alafu as in that finish was just calm, as in si zile zake za pressures nini nini, he knew what to do in that situation. So for Jackson at the moment, I think it's Jackson and Palmer like the talisman kwa hiyo pitch.
Yeah. Alafu Maresca ako sawa. Sina ako mbaya. Ako sawa.
Maresca ako sawa. Oh, but yeah, Maresca is good, but hapo mwisho mwisho kulikuwa na
Alafu unajua lakini pia Madueke na waste. Niliona hiyo game. Do you remember Palmer alikuwa amefunga. Palmer niko naye FPL. Madueke alimtolea kwa nini? Kwa mdomo tu, yani amefunga but juu Madueke alikuwa mbele ika miguu ikaenda nje. The same Madueke sijui ameuza, do you know mngepiga Leicester more than six, six.
Four goals, I guess. Four, six.
Madueke aliuza 3. Palmer hizo kuna mbili, kuna hiyo na kuna ingine clear cut. Na sijui ilikuwa ni Caicedo. Hiyo game niliona vizuri sana, ali kick off, yeah.
But so for
So hapo kwa chance conversion ndio kidogo.
Yeah, Leicester tried to come back hapo mwisho mwisho, Lavia akapata na penalty.
Ni juu sasa ni inaramba because I'm capitalize on
On the chances that we should be capitalizing on.
Juu Leicester alikuwa na feel momentum inakuja, tumepata bao moja. So yeah.
So those 7 minutes ingekuwa plus 10, ingekuwa some bad news for Chelsea. But yeah, kudos to them. The other game which was very interesting was, if I'm not wrong, was this one. Wolves versus Nottingham Forest.
Wolves iko versus Fulham.
Or versus Fulham. Why?
Watu waliruka.
Watu walinyukwa.
Watu walinyukwa. First of all, Iwobi's goal na tutaweka kwa segment ya second segment ya nini?
4-1.
Goals of the week 4-1, but Iwobi's goal was also nice.
Cunha ako fit.
Cunha is a talisman because hadi unapata, okay, as much as Nemo, the assist, the nini, the balls being brought to him ndo zinasaidia, but this guy is a proper, hey, ni striker kama ni midfielder mbaba?
Ni forward tu.
Is a forward still.
He can play either wing, Number 9.
Either way. But Cunha, this guy, huyu msee ni mkali because ukiangalia even the first ni hiyo bao ya kwanza wewe alifinya tu nini, I think it was a left footed ama strike kama ilikuwa ni nini. Yeah, but yeah, watu kama akina nani, akina our good friend called Miano, he said watu watakimbilia Cunha this game week na ata blank na najua tu even if it happen kwanza versus sijui ni Bournemouth ama ni nani, utaona utamkimbilia na ata blank.
Wolves wako na Bournemouth.
Yeah.
Then Arsenal won 3-0 against Nottingham. Hiyo iliniangusha.
Yes.
Nottingham iliangusha.
Yeah, Southampton were good, but No, Nottingham, they were good, but defensively kulikuwa how do you let Saka just walk around the box?
Ah, Nottingham.
Na mpira tu.
Bana, Nottingham si hii tactic na sikumwelewa. Alafu Elanga alikuwa the one running the nini, alafu anamsub.
The show.
Odoi anamuingiza late. Sikuelewa hii tactic yake. Juu kawaida tumezoea.
Yeah.
Okay, iliwaramba Chris Wood kuwa. But Odoi, Elanga, hiyo forward
Yeah. That was the dynamic yenye inge nini inge,
juu alitoa Elanga, nini katulia.
yeah.
Time Odoi anaingizwa hot and cold, so
Hot and cold, hot and cold, yeah. But for Arsenal, even Partey's goal pia tutaingiza kwa second segment. Nice strike. Out of nowhere, 6 minutes in.
Ah, hiyo Saka nayo alinibo.
Yeah.
Yaani how you watching?
Saka was just a mna ball watch hadi msee anatafuta like top corner on the other side, hadi si ati ni near post, top corner on the, like literally he's walking away from the goal post na bado na shoot.
Mna watch tu. Bana.
Nottingham Forest hapo wanafaa wajiulize maswali.
Spurs 4-0.
Now
Sikuamini, niko nika naota. 4. Do you know even hadi kwa interview nilikuwa sympathetic na yani sana. Guardiola karibu alie.
why though? Why are you sympathetic?
He was helpless.
Me, I told you.
And ile anashangaa what's happening, unaona?
I told you there was a time that would come.
Ati ako winless in 6 matches. Do you know 5 losses, 1 draw.
Yes, na alafu Champions League ndio hiyo hapa juzi wamekuja kufanyiwa uno reverse. How are you three goals up?
Mi naona 3.
Alafu unapigwa bao. Pep Guardiola hadi Mandem alijigwara usura jamani. He was literally knocking himself because he was just red all over the face.
Wow, it was a red letter day.
And of all teams for the Champions League now, Feyenoord. As in Feyenoord and Tottenham are not teams to like in, no, in hakuna dunia ungeikaa hivi useme ati Tottenham na Feyenoord inaweza piga Manchester City.
Yeah.
So for me, I don't know. We'll analyze this more on Manchester City, but these results are not the City that we know. Yes, because hadi ukiangalia Pep anasema okay, he was saying okay, kwa conference alikuwa anasema nini? Because anasema alikuwa sympathetic.
Alishindwa what's yani alishangaa ni ameweza kurogwa ama nini. Like tactic haziingi everything.
Okay, as much as
Alafu ni ile tu nashangaa like hadi players umezoea but unashangaa sasa I kick in kitu naambia sink in pia.
Yes. What's going on, yeah?
So
But for me, niliona highlights za hiyo game ya nini ya Man City, ya. It's just man marking yenye hakuna. As in, yes, unaona kuna man marking, but it's a switch off pale penye hadi unashindwa why are you switching off at this moment?
unajua it's a new tactic.
Jordi Maddison, the first goal, if yeah, alimake two run, he just walked up to nani Ederson akafunga. Son made a back pass to Maddison the same way. Unapata msemo anafaa mark, like you're just una ball watch, you're just following the ball, you're just not marking your own man. As in, it's just defensive errors zenye you cannot even understand why they are there. Watu wakasema this guy called Posey and who is it? I think Akanji. Is it not Akanji? This guy Nathan Ake.
Okay.
They're just off. They're just switching off pali penye haifai. Even Stones up at some point in hii bao ya nani? Ya Porro.
Yeah.
Ni Pedro Porro ndo alifunga. Yes.
Porro alifunga. You're so porous.
As in, two the goals were just not, as in for Manchester City, hiyo si mabao zinafaa wafunge.
Okay, for Liverpool it was a nice match, but hiyo 3-2 sikuamini. So okay, nilisema kidogo hii prediction yangu ingeingia.
Kuna mahali kwa nimeona 2-2 nikasema
Hadi si 2-2, it was 2-1 for the longest. For the longest it was 2-1.
But tumeona sasa hii pia hakuna timu ndogo. This is hakuna.
No, kuna timu ndogo, but still.
Hakuna.
There is a team ndogo kwa sababu unaangalia kuna some fixtures because now okay, unless unapata ni ile dynamic ya against some teams you're performing ama against big teams like for Tottenham, against United, against now Manchester City, against I think Chelsea, Arsenal, they are performing.
No.
But now if you give them an Ipswich or a Southampton or a who, wananyoroshwa. So I don't understand what kind of dynamic is going on there.
Yeah. Mi nakwambia kuna timu ndogo. Juu Ipswich they wanakushow they can play. Pale kwa Crystal Palace sielewi. Then Southampton nao ndo na shikilia bottom, but you can see wako na idea, they can play.
Even for the Salah goal, as in two, he just walked to the ball and hadi akaishika akailifinya tu ndani hadi kwa post. So it was just a simple goal, it was just an easy goal for Mohamed Salah. Southampton just switched off defensively. Alafu kunini errors zenye ilipatia Salah that penalty. United 1-1.
1-1. But Amorim first game.
First game, we can't complain. It's a good result.
But we can.
Why?
Bro, Ipswich walikuwa wanaweza kutulemea bana. Nikashangaa. Nyinyi ndio mlisema mnataka Amorim. Kuna period tulikimbizwa.
No, it's because, okay, naelewa Amorim because in the press conference he was talking about the players are under, mnaelewa, I think he was shouting to the boys, "I want you, mnataka mkimbie. Mkimbie, not just aimlessly, but run with a purpose, as in angalia, mark your man, nini, read the, as in kama bado it's not clicking in." So once it clicks in, I think United are going to be dangerous. Ndio maana nimevaa hii jezi ya our hood.
Aya. Then Napoli across Europe, Napoli won 1-0 against Roma. Bado wao ndo wana table top.
Yes, but hey.
Inter 5-0 against Hellas Verona. Milan, Juve, they drew. Yeah.
But so yeah, for the Serie A, the table is looking very 29, 28, 28, 28, 28.
Yeah, sijui from number one From number 1 mpaka 8.
Yes.
Kumeshikana hivi.
28 points. So Inter is the one leading. Napoli is the one leading.
Yeah.
Yes.
Hivyo unajua hivyo wanaweza toroka nayo league.
Who?
Napoli.
Naps. Nah, it's too close for that, man. It's too close for that.
No, bro, this is Conte.
I understand.
You remember akiwa Chelsea?
Yes.
Akiwa namba 1 ako anatoka hapo.
It's one game. One game is because ukiangalia Napoli, literally Lukaku, you can't tegemea Lukaku forever.
Oh, they said Napoli. Na hizi timu kubwa wametoka ngapi? Kupiga Napoli ni ngumu.
Haya, ni sawa. So yeah, we are taking our first short break. When we come back, Unpopular Opinions is back. Goal of the Week segment is around the corner, so stick around. I think tutaingiza pia assist of the week in the next shows, yeah, because the assists that are coming in pia zina nice kidogo, yeah. So tunaenda madukani, we'll be back in a few. Stay tuned.
Here's Saka down the right for Arsenal.
Ever the best. Hallelujah.
Here's Saka down the right for Arsenal.
Tumetoka madukani.
Yes, sir.
Sijali. Yeah, it was a nice nini?
Yes.
Showdown hapo kwa results. So tunaenda kawaida, tunaingia nini?
And okay, unpopular opinions, but First of all, tunaingia goal of the week.
Popular stroke.
There were a couple of good goals, but okay, not even a couple. There were some great goals. I think two of them zilitoka kwa hii game ya, ama three of them zilitoka kwa hii game ya Man City versus Tottenham Hotspurs, of which zote zilikuwa za Maddison first of all, but I don't think they were Hadi nilikuwa nakwambia assist of the week because the assists were just marvelous.
Ni blunder tu.
Even okay, siwezi sema Maddison was calm and collected for the second goal, ile yenye alichip Ederson. That was a good goal. Hiyo tunaweza ipiga goal of the week.
Hiyo ni hapo ndio nasema ni class.
That is class because no, not many strikers. Kwanza na Ederson, Man City anaweza piga na pull off that type of goal, yeah. So for me it was the cross that came in, akaipata virahisi, alafu akafinish near Ederson the same way again. So for me it was just class. So Maddison hapo kwa goal of the week, sawa, tunaweza mweka. The other goal was Thomas Partey, Arsenal. But Mandem alipata tu ball hapo bana, I think it was Saka. Finya hadi top corner, but it was a good goal. Na ni hadi ni weak foot because ilikuwa inakaa tu weird vile nasonga, yeah. So for me, Partey, that goal was absolutely good. The other goal, if I remember correctly, was now the Cunha goals. Zote mbili.
Yeah, that Brazilian ameinuka.
Hey.
Ameinuka.
Ameanza kukuja. By the way, I think it's three goals in three games.
Yeah, I confirm sahi.
Yes.
One of the players are confirmed.
Yeah. So yeah, the first goal, I think it was an assist. Ilikuwa tu ni ile like a normal like a through ball pass. Akaipata calm and collectively. Then the other one was just a shot. A pure pure shot ilitoka out of nowhere. And from there, Nicholas Jackson goal, as tumesema first half of the show. Hiyo tulikuwa it was just a calm goal, alafu ni outfoot.
Hadi unajua lakini pia ile nani ile pia tap nani ilikuwa ni sawa Rashford. Juu ni ile kipa ndio huyu, but ile tap nani
Tunaweza ongezea pia kwa assist of the nini.
Yeah, Amad. Amad na unajua nalipia na weak foot.
Yeah, that as in to that ball ilipita tu defense yote.
Amad ni left but alipia na right.
Exactly.
Yeah.
As in tu ilipita tu defense yote ikafikia over Rashford tu. As in that's just ni tunafanya kwa training, unaona inaingiana.
Bas.
As in it's just like on point passes, yeah. Then see, okay, nilikuwa nataka ku include this one, but Omari Hutchinson against United.
Unajua ni deflection, unajua Mazraoui.
It was a different, nilikuwa nataka kusema si ilikuwa 50-50, but still okay, Onana angeshika, but still vile alipata hiyo kona.
But bro, unaona kwa form hadi alidisapprove ya watu.
Onana is on form.
See, if you watch yesterday, see, sorry. If you watch the Europa game against Bordeaux, bro, Onana, hata okay, even the Ipswich game.
Yes.
Do you know Ipswich walikuwa tufunge if it was not Onana, tunge lose.
Yes.
Juu kuna ile, but then kuna player alikuwa hivi, like uko hivi 1v1, just shoot mali wide.
Yeah, because there's one that
Onana alikuwa na yeye.
Yeah.
Yeah.
So, okay, they made a very good save by the I think even currently he's five clean sheets in. I think he's in the top kwa the Premier League, yeah. So tunaweza unaona hii mwaka amechukua the Golden Glove.
Ako sawa. Mimi sijui, mimi shanga.
Golden Glove.
Oh, by the way, mimi I'll say player wa United wana stand out.
Elfas, oh, Onana, oh.
Naanza na Onana, start with Mazraoui, then Onana.
Wewe mwenye alijifunga.
Bro, Mazraoui.
He knows.
Unajua ile ball unajua ball imekuja top speed.
He knows.
Ile hawezi.
Yeah, so unatoa tu, una try tu
Hawezi, alijaribu kunini lakini hiyo kama.
yeah, ile nywele, hakuna nywele, hakuna nywele tu kidogo bana, inge bounce.
But me player amestand out.
Ile slide.
Hata signing of the season as per now hizi 12 matches zimeenda.
Yeah.
Alisema Mazraoui.
Mazraoui.
Mazraoui hapo naye tulipata bargain.
Yeah, tunaweza ingia na unpopular opinion. Okay, unpopular.
Si ndio, sasa ndio tuanze na hiyo.
Tuanze na hiyo unpopular. Amad Diallo, signing of the season. If you look at the players that have come into the Premier League this season, Mazraoui.
Alisema Mazraoui. Yeah.
Even Chiesa for Liverpool.
Bro, do you know? Sasa Chiesa kwa wapi?
Bado Chiesa tu anasumbua tu kwa FIFA. But yeah.
Unajua ndio umenikumbusha Chiesa kwa Liverpool.
By the way, Chiesa is in Liverpool and akona bao.
Ana sikumbuki last alificha labda FIFA.
Wow. Labda tu kwa FC 25. Akona maassist lakini okay, na tumeambiwa na DOP. So yeah. Okay, I don't
But atakaa kwa hajashinda Jadon na Jadon anachezangi.
Wow. Sancho was just chilling, ako pale anapona homa yake.
Jadon has been sasa oni hadi nimemsifia. Jadon anachezangi but nani ako na assist mingi kushinda Chiesa.
Eh? Mazraoui. Ah, nani Chiesa?
Sancho.
Okay, sawa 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 basi.
Yeah. Hapo nimemsifia ama
But he was just chilling bwana, anapona homa.
juu hadi that game magani ile hiyo the conference game hiyo mcheza hapa sio Kimau against G Heidenheim. Si bado Jadon aliassist.
Sasa unaona?
Na sasa Heidenheim timu hapa sio Kimau.
Ah, si bora, oh, assist ni assist bana, bora ampata playtime, bora amekuwa na goal contribution.
So unaona is better than Chiesa.
Yes.
Yeah. Okay, but for Mazraoui, bro, hata kasemea tangu ligi ianze mpaka sasa hii.
Yeah.
Let's say deflection ndio makosa tu nishaona amefanya.
Okay.
Yeah. Like Errors leading ana. I think among the sijui interceptions, yeye ndo amemake the most EPL. Niko nayo database yake. So oh, yeah, ako kwa tackles attempted ana stand out 42. Then guess nine number 2.
42 tackles. Who?
Caicedo. Kwa interceptions ndio Lisandro alikuwa na
Yeah. Plus I saw FPL he was looking a bit ilikuwa mpigwa exclamation mark, ako sawa ama yuko sawa?
Nani?
Nani Lisandro?
He played Europa.
Oh, yeah, that's good, that's good. Aya, so moving along with Mazraoui, yeah.
Me for now ni Mazraoui. The next unpopular is Ruud amepata kazi Leicester. That was a rude shock.
That was a rude. Okay, I saw this and you were discussing it in the group chat yesterday. This man with United beat Leicester twice. And then Leicester called his name and said, "Hey, ulitupiga vizuri, si you come.
Do you know?
You beat us very nicely.
But do you know mambo ilichemka hivi after Leicester losing against Chelsea, eh?
Here's a job." Yeah.
Kulikuwa na the players ati walienda sijui tena party gani with the coach Cooper akiwa pale. So huyu mkubwa si huko wanamtanga huyo si jina fulani refu wanamtanga ji Top.
It's a difficult name. Yeah. Yeah.
Kama watch movie you can elewa Top is who.
Yeah.
Ati kawaida yake demeanor yake si ule mtu wa kushout. But sasa ile anashangaa mmepigwa na Chelsea bado mna celebrate.
And you're celebrating.
Nasikia tu mali walikuwa alienda for the first time alisikia ame raise voice na Cooper akamwambia, "Bro, from kesho wait sharp."
Pack your things, babe.
Sasa ikabaki amesomea maplayer kama watoto. "Bro, nawalipa ni hivi ndo mnanifanya."
Bro, mumerudi Premier League, you want to go back down immediately, surely.
So it was a bad picture. Si, kwa senior players ndo
Yeah. Alafu okay, I think niliona unafanya Christmas dinner aje na tuko November? Kwani uko sawa? Uko poa?
sasa ndio Na manager pia ako hapo Cooper.
What do you mean? Christmas dinner. Yeah.
So lakini pia bado alisupport Cooper juu alisema the side players ndo ali waste Cooper.
Yeah.
Like hawajitumi. Sasa wanaweza kujituma kwingine kwa madina.
Kama party.
Bas.
But yeah, okay, the Leicester situation,
So akaona the coach ako available ni nani?
Ruud van Nistelrooy.
Ruud.
So,
But mbona watu waende Potter? Jina mbona ni analyst pale kwa nini?
but Lewis Potter
BBC, CBS,
was a coach for, was it not?
Chelsea, Brighton.
No, before Chelsea. Oh, Brighton. Okay. I don't know.
Hey, na Brighton low key yeah, Ruud tumemaliza. Lakini nangoja kuona vile ata perform juu is a legend at United.
I think, yeah. Yes, yeah. Yeah.
Nangoja kuona vile. Mimi sasa mimi anishikia watu kama kina Arsenal, Liverpool.
But some would even say, yeah.
Yaani hiyo ndio kwa kazi yake, destroyer.
Yeah.
Yeah.
Some would even say that he might improve Leicester and maybe like keep them in the Premier League until maybe next season.
We want to see. So tunataka kuona kama ni fraud.
Tutaona. Now, the other unpopular opinion was for Real Madrid. By the way, they played on Wednesday, if I'm not wrong, against Liverpool, and they were treated like small boys.
Yeah, Wednesday. Lakini pia Mbappe unafanya Bradley ana shine bwana.
Surely.
Hey.
Surely.
Mimi unajua aya ukapata pena unauza.
Because what? Okay, to my absolute thinking, yes.
Hey, Kylian.
Kwani ni soccer?
Lakini pia dressing room wanasema Mbappe mtango ingia Madrid is not that ule jamaa kuna ile anga ile unaona ile you want something very bad.
Yeah. A social player. Oh.
Ati nani alikuja akarelax. Vito tangu ingia Madrid ali relax.
Oh, it's just anangoja tu mshande, anangoja tu kila mwezi M-Pesa message.
Si kama vile akiwa PSG boy anajituma, you get, but yeye alikuja kwa like, hey bro, nalipwa.
Yeah. It's just calm. Even before I was analyzing this match with someone, yeah, I was saying, yeah, without Vinicius, because I think he's out on injury for 4 weeks because of an arm thing, yeah, I thought tungeona like maybe Mbappe aingie wing, maybe probably aweze kufit kwa hiyo wing ya Vinicius, alafu
Alifit, lakini sasa shida alifanya Bradley akashine.
yes.
Juu pia Real Madrid hakuplay vibaya because Arda Güler tried na Brahim walikuwa sawa.
Yes. Yes.
Sasa ni conversion rate.
Yes. It was just off.
Tena after the game, bad news, Camavinga injury tena. Sasa inaendelea.
Another one bites the dust. So, yeah.
But there's this kid anaitwa Asensio, is a center back na Rudiger.
I saw, yeah.
Bro, that ako fiti.
At least defense, yeah, because, yeah.
Ako fiti.
There's just an enough. Militao in the defense. Alaba, I think, is still out also.
Militao pia ako injury season.
Yes. I think Carvajal is back but not Bado.
Bado yuko fit.
Midfield ndio hiyo, Camavinga out, huko mbele Vinicius, as in
But kwa mid wako sawa. Si watajaza watu wakina Fede.
Watajaza, Tchouameni is there.
Daddy Fede by the way played right back and he did by the exceptionally well.
Fede Valverde,
Mimi alinistua.
So for Real Madrid, I think as we were talking about in the first segment, is the same as Manchester City. But for Manchester City, I want to talk na tuharakisha on this one. Pep said that give me my players and I will show you what Manchester City is. I feel like that's just wrong. Because how can you say Alisema hivyo?
Yani alisema? Ah, ni
Ama he was misquoted.
Huyu jamaa pia kumuelewa ni ngumu. Si unajua lazima zile
Yeah, because he's okay, give me my players and I will show you Manchester City. Okay, ni sawa. It might be misquoted, but you can't tell me that you cannot operate without two, three players. If it was okay, sasa kama tuseme ni Real Madrid, do you think okay, sasa ingekuwa tu ni kucrumble, amesema sina team sasa. Because it is the same Pep Guardiola who said he was not going to hata nunua watu because they only bought Savinho during the transfer market.
Unaona hivi iko hivi. Do you know Pep ni mjanja.
Yeah.
Unajua kusema hivyo ni maybe ilikuwa season ikianza, maybe they were to sign a midfielder. But Man City walikuwa kufanya signings, you remember?
Exactly. Na waliingiza tu msee mmoja.
Sasa utapata Man City, Pep labda aliambia I want maybe two or three. Sell blah blah blah. Juu unajua Pep kwa transfer ndio control. Kwa pesa ni wenye club, si ndio?
Yeah.
Sasa wakumletea, waleta tu Savinho and sijui nani. Unaona?
Yeah.
So alikuwa na message anatumia, si amaanishi, anamaanisha board.
Oh, okay.
Hizi majina niliwapea bro, mnaona sasa. Ni message alikuwa anatuma tu.
Okay. So the second segment ends there. So we are heading for another short break. When we come back, predictions for game week 13. By the way, hakuna nini, hakuna stops hadi mwisho, hadi January. Kwanza the games are heading into the 1st of December, right?
Yeah.
Yes. Tunaingia the new year on this game week. So this is a special one, by the way, because on Sunday, kesho, big teams are playing, as we all know.
Big things are kesho.
Big teams are only playing. Wachana tunacheza Saturday. Wachana tunacheza leo, ya?
Kwanza, haya.
Yeah. Tusiongee sana.
Bas.
Haya, tunaenda madukani. We'll be back shortly. Stay tuned.
Here's Saka down the right for Arsenal.
Ever the best. Hallelujah.
Here's Saka down the right for Arsenal.
Tumetoka madukani.
Yes, sir.
It was a nice discussion. So tumerudi.
Yeah. Do you think Pep Guardiola is delusional in saying that when he saw the 4-0 defeat, ama the four losses in a row, that he wanted to stay and try to work on this Manchester City? As in, do you think he was delusional for staying? Ama he should have just left?
Pep ako sawa.
Pep ako sawa.
Si nile unajua unakaanga hivi na decision una sasa niende wapi? Spain already kuna huyu mwenye ameshikilia, si ndio? Si Pep is in Real Madrid. Sasa Barcelona amepata Hansi Flick. Sasa ana way options, anaona hapana.
And also the England job is gone.
Ni hapa City. Ni hapa City ndio naweza kaa. So ako tu sawa.
Ako tu sawa.
Yeah.
Aya, so we head on to game week 13 fixtures. Tupeleke mkuu.
Aya. So
There's no early fixture.
There's no early
I think on okay for today Saturday. I don't think there's an early fixture. Aya.
But Brentford, Leicester.
Brentford versus Leicester.
Yeah. First Rhodes game.
This is the first game.
Yeah.
As in ameingia tu kama ameitwa na anaingia.
Si ndio?
Ala?
Yeah.
Oh, okay. By the way, for this one we might, okay. Still Brentford ni Brentford, although they'll be missing their captain, this guy, Janelt, because yeah, of the red card that he got.
Na ni Janelt Tama.
Yeah, Pickford. I think that game ilisha 0-0, right?
Yeah.
Yeah. So yeah, minus Janelt, but I don't think there's any worries. Mbeumo, Wissa, I want to assume that they're all fit.
Hii team iko Brentford iko fiti.
Brentford are going to still boss Leicester City.
Yeah, mimi nataka kuona after dinner au Leicester turn up.
After the Christmas party.
Walishiba. Palace against Newcastle. Zote ziko low on form, yani confidence hakuna.
Yes.
They'll just go draw.
Because even now, if you look at Newcastle, they had so many chances against, was it West Ham?
Yeah.
Yes. They lost 2-0 if I remember correctly.
Na ilikuwa Monday night. Nilishtuka sana Newcastle.
Hey.
Na hii ndio West Ham nilikuwa hata kwa prediction by the way nilisema West Ham.
Yeah.
Wezani.
Yes. Kumbe ilikuwa ni turntables, the tables turn, yeah.
Bana.
So yeah, for me, vile tu umesema, these two teams are low in form, so we might see another draw in the making.
Yeah. Nottingham Ipswich.
Nottingham versus Ipswich. Nottingham Forest have to wake up at some point. I want to assume.
Bro, Ipswich pia wanacheza.
Exactly.
Mimi I'll just go a draw.
Another draw.
Yeah.
Okay, for Nottingham, vile tu umesema Wood na Elanga kuingizwa, if they play at the same time, even maybe Odoi akiwa included in the same game.
Wako na impact.
Yes. And not like kunini kufanyiwa rotation.
Yeah.
Yeah.
I'll go draw.
Yeah.
Aya, Wolves versus Bournemouth. Another draw.
This is another draw because as if vile tu tumesema first segment, people are going to run for Matheus Cunha.
Yeah.
This man will blank like nobody's business. And I feel like this is going to happen. He's not going to even like assist. Atakuwa tu hapo roaming merchant. But yeah, we might see. Yeah. Pia mimi I feel like a draw, like a 1-0 win for either.
After that nice win against Newcastle, West Ham are at home against Arsenal. It's a derby.
The London.
Sasa wewe jua,
West London.
Nikisemanga Arsenal lose na jinx. Sasa Arsenal win.
Umeona sasa, umejua.
Aya, sasa nimesema Arsenal win.
And Arsenal to win, eh?
Yeah.
Aya, sawa. I will agree with you. Arsenal beating, okay, beating nini, was it Nottingham Forest?
Sasa alafu ati anapiga Sporting ati 5 na ule si ati we are back.
Bila Amorim.
Hadi Saliba anaongea ati oh, we have momentum bro. The only team that has momentum Liverpool.
Momentum angoa. Is Liverpool. Yes.
Yes.
Hey, hey. Hey, hey, tutafika kwa Liverpool. But sawa. So yeah, Arsenal West Ham, I feel like Arsenal is still going to boss. Sahii wako na like, okay, sielewi Onana ndo ako na clean sheet aje because Arsenal, I feel like nimeona clean sheets kadhaa na wao.
Arsenal wao concede ni hiyo tu ya Nottingham alipiga.
But I think
Clean sheet gani kadhaa.
but Raya ako third with three clean sheets. Ni five.
Sasa sinaona.
I think someone else in there hapo katikati hapo. Yeah.
Then Sunday, Chelsea versus Aston Villa.
Big teams are playing. Chelsea versus who?
Aston Villa. Hii itaenda draw.
Yo.
Juu Aston Villa wako winless in their last two matches. Ni draw draw.
Yes.
Na kuna ile thrashing walipigwa.
So another draw.
Si ni draw ingine.
Kwani? No, for me, okay, sawa, but okay, for me a draw makes sense vile tu umesema, but Chelsea are looking good and I don't think they want to let go.
They're looking good in their black jersey.
Sidhani wanataka kuachilia that ka margin yenye wanaweka bado. I feel like they still want to keep up with the pace with Arsenal.
Unajua vile watajituma itadepend na result ya West Ham Arsenal.
Yes. Yes.
Juu kidogo hizo timu mbili.
Yeah.
Yeah.
Even I think who is it Tottenham? Tottenham is also same on points there.
Spurs wako chini.
Oh, it's Brighton. Sorry, it's Brighton who is also same on points.
Yeah, it's Brighton.
I think it's 22, 22, 22.
City ndio 20, City ndio 23.
Yes. Yeah. So
Then lakini mimi ka United nikishinda nishafika 19. Nishafika hadi number 6 huko.
that.
Haya.
Aya, uh-huh. Speaking of, I think, yeah, for the Sunday games, I think three of the games are 4:30.
United at Everton, they are at home. Yeah, hiyo ni bad time.
I think I kind of early fixtures, yeah.
Wangegawanisha hizi game. Ndio nione kama Chelsea wananyorosha huku ama United inanyorosha huku.
Yeah, no, I don't want to double whatever, double.
Ama kama United inanyorosha huku nacheka. Nikwambia sasa vile mtolea Ten Hag.
So you're not hopeful, as in hauna amani na Amorim.
Sasa ni vibes.
Tiny vibes. Sawa tu.
Mpaka ile siku itashika.
We?
But sasa hata jana hiyo Bordeaux hiyo nilikuwa nacheka.
Wewe game ilishaje?
3-2 but nilikuwa nacheka.
You won.
Yeah, we won.
Oh, sawa.
Yeah.
I got to Bodo lakini you are bored.
Unaona sasa una concede mara mbili.
Oh. Yeah. Aya, so for United
But hapa ni United win. Spurs versus Fulham. So the funny thing about Spurs, wako inconsistent.
Spurs, Fulham. Exactly what I said in the first half.
Aya. Europa juzi walicheza na Roma. Spurs wana lead vizuri 2-1, then dakika mwisho na draw.
You even wonder. It's the same with Manchester City.
Sasa unaona kwa hii sioni wakishinda.
Yeah, against big teams.
It's either draw or Fulham.
Yeah, against big teams hao ni masimba, lakini ikifika nini hao ni ma
Bas. Na hapa mimi naona watadisappointiwa na Fulham.
Yeah.
Then lastly,
Kwanza Iwobi is on form. Yeesh.
yeah. Then lastly, Liverpool versus Man City. You close your Sunday properly.
I think it's going to be six Premier League losses in a row.
Ah, but hii acha nikwambie mapema. Hakuna losses hapa.
It can't be a draw.
Sikia, mimi nakwambia.
Unataka kusema draw?
No, City will win.
No.
Comfortably, yani mtashangaa.
Ah, okay, what could happen is Liverpool wanaweza ingia na overconfidence.
Iko hivi. Unaona iko hivi? Iko hivi, iko hivi.
Yes.
Okay, right now the Giants hadi huko Madrid kuna vile inawaramba. But bro, ogopa team imenyeshewa. Unaona like Man City? Unaona hii City?
Yes.
Na nakwambia mapema atashinda.
Alright.
Hii game atashinda. Unajua ile sikia, sikia.
You know you said this against Tottenham. Na Tottenham pia
Ah, pale unajua kwa Tottenham. Unajua si Klopp sasa huyu pale Anfield.
I think Raj itabidi sasa tumekuindict into the Manchester City fan base because hey, sasa imezidi.
Mimi nakwambia ukweli.
Okay.
Nishamaliza.
Ushamaliza.
Yeah.
Me, I'm gonna stick with the Liverpool winning that match because week in week out wameonyesha they can. Plus Salah, you cannot nini underrate the hawezi mweka chini.
So, but Liverpool owners wanamunderrate. Wamekataa, wamestall kumwongezea contract.
Aende penye anataka kwenda pia. Aya, we close it off on there. Big shout out to the team on the ground today, Wangila on the DOP and the setup. Also, shout out to watu wa programming akina Anifa na akina Penina Washera. Aya, so we close it off on there. My name is Smoak.
I'm Raj. Adios.
Jezi ziko.
Yeah.
Nunua jezi. Nunulia watu to buy a jersey for your boyfriend.
Yes.
If you are watching this, yeah. We close it off on there. Adios, goodbye, and arrivederci.
Is Saka down the right for Arsenal.